Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wapumzike sehemu sahihi wote waliopoteza maisha na majeruhi wapate ahueni, warejee katika afya njema mapema. Habari za muda huu mwanafamilia wa Limo Media. Neno ajali limekuwa neno lisilokaa muda mrefu bila kutamkwa, japo hakuna anayelipenda. Tumeona serikali, jeshi la polisi la barabarani na wadau wengine tofauti tofauti wakitoa elimu na kujaribu kuzuia ajali za barabarani ambazo zimekwisha poteza maisha ya wenzetu wengi. Zimeacha vilema, yatima, wajane na maumivu makubwa kwetu. Taarifa nilionayo ni kuhusiana na ajali iliyotokea Aprili 2, 2019 na kupoteza maisha ya watu watatu huku wengine wengi wakiwa majeruhi mahututi. Kumetokea ajali ya basi dogo lililokuwa limebeba wafanyakazi wa kambi ya Wachina wanaofanya kazi ya ujenzi wa mradi wa umeme wa Rusumo wilayani Ngara mkoani Kagera. Taarifa zinaeleza kuwa watu watatu wamefariki dunia papo hapo na wengine kujeruhiwa. Taarifa zaidi zinasema kuwa majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa katika hospitali ya Murugwanza na Nyamiaga kwa matibabu zaidi. Ikiwa majeruhi wana hali mbaya, lakini imethibitishwa watu watatu tu ndio wanaosadikiwa kupoteza maisha na huku waliojeruhiwa kufikia 30. Gari hilo lililopata ajali lilikuwa limewabeba wafanyakazi na mafundi wanaotekeleza mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 80 kutoka kwenye maji ya moto Kagera, eneo la Rusumo, wilaya ya Ngara, ambapo umeme huo unatarajiwa kutumika kwenye nchi tatu ambazo ni Tanzania, Rwanda na Burundi. Tunatoa pole za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na vifo hivyo. Mungu awaweke sehemu sahihi. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na habari hii na nyingine nyingi zitakazojiri ndani ya Tanzania na nje Tanzania, utazipata hapa hapa ndani ya Limo Media. Cha kufanya ni rahisi kabisa. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo, habari zetu zote zitakuwa zinakufikia kwa wakati kabisa popote pale ulipo. Usisahau kulike na kucomment. Jina langu ni Princess Qli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.